Qala thumma ya'khudhu al-ma'a fayudkhilu asabi'ahu fi usul ash-sha'ri fayukhallilu bihi usul sha'rihi, kisha atachukua maji, bimaana ataingiza vidole vyake ndani ya yale maji, na ikiwa na nywele nyingi ataingiza vidole vyake ndani ya nywele zake, ahakikishe kuwa yale maji yamefika katika sehemu ya asili ya nywele zake huku ndani. Na hili zaidi pia la upande wa nani, wa kina mama, kuingiza vidole ili maanake wana nywele ndefu, kuingiza vidole kuhakikisha kuwa yale maji yamefika mpaka ndani katika asili ya nini, ya nywele zao. Hapa kataja faida akasema tambihi, wayajibu takhlilu al-lihyati fi al-ghusli wal-wudu'i kama huwa madhhabu Abi Hanifa wash-Shafi'i wa Ahmad wa akthar al-ulama. Ni wajibu kupitisha maji katika ndevu, kwa kauli hii ni wajibu katika ndevu na kadhalika katika josho mtu anapooga, sababu lazima maji yafike kila sehemu, kama ilivyo madhhabi ya Abi Hanifa na Shafi'i na Ahmad na wengi katika wanawavyuoni. Qala wa kana yabda'u bishiqqi ra'sihi al-ayman thumma al-aysar, na alikuwa akianza na upande wa kichwa chake wa kulia kisha ndio akiosha upande wa nini, wa kushoto. Hatta idha ra'a annahu qad istabra'a ay awsala al-balala ila jami'ihi, mpaka akiona kuwa sasa yale maji yamefika katika kichwa kizima, yani yameingiza ndani kabisa. Hafana ala ra'sihi thalatha hafanatin, wal hafanat jam'u hafna wa takunu mil'ul kaffi, hujaza viganja vyake kwa maji, yale maji akayajaza kisha akayatia kwenye nini, kwenye kichwa chake. Na hapa ni kutilia mkazo zaidi kwa yale maji yamefika katika kila sehemu ya kichwa chake. Nzuri, Allahu musta'an. Kuna mtu hapa aishi umoja hapa katika nyinyi mlokaa hapa watoto. Mimi nimestaajabu kitu kimoja, wallahi jambo la ajabu. Hakuna mtoto hata mmoja hapa mtaani talib ilm. Kama mjaona, nionyesheni mmoja ili mseme mimi mrongo. Mshaona mmoja? Mmezungumza na wazazi mpaka mmechoka. Sasa hii tupigiwa mipira kwenye nini? Hawa hapa. Daura tu ya kujua kuoga janaba, alafu uulize pale kama jua kuoga janaba mmoja. Kwa wazazi pia hawana time ya kuwashika watoto kuambia kaeni chini msome. Nafikiri ndio kuzungumza hapa. Kuna siku kulikuwa na daura ilikuwa ndefu kidogo. Hakuna hata mmoja alikuja. Bao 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 bao. Basi bao bao, utasikia hapo bao. Ndio tulionao tu sisi. Sijui kwa nini. Tabu. Allahu musta'an. Ndio ilivyo. Penye miti wa hapana wajenzi siku zote. Kweli. Hata sisi tulokaa hapa hakuna hata mmoja tuko mmoja, kuanzia mimi mpaka nyinyi mlokaa. Yaani kwa mfano leo tukaamua sasa wacha tuondoke turudi mtaani kwetu kule tulikotoka. Hebu wewe fikiria majengo hapa kungetosha. Wako watu wataka kheri, wataka kusikiliza darasa, watahudhuria wengi tu. Lakini mashallah hapa kuna maulama, hayat kibar aljuhala, wako humu kumoja. Uzuri wao kitu kimoja, hawana maneno. Kija msikitini wao swali ende zao. Hii kitu mimi nimependa. Kule kwetu kule waweza kumpata mtu asome alafu fudhuli. Sielewa. Mimi naona. Allah musta'an. Turudi hapa. Kwa amenitoa kidogo kwenye darasa. Sallallahu yahdiyana wa iyahum. طيب. قال حفن على رأسه ثلاث حفنات وفي رواية ثلاث غرف بيديه. Kwa mikono yake miwili chukua maji akajiweka katika nini, kichwa mwanzo. Thumma afadha ay asala alma, kisha ndio hujimwagia maji katika mwili mzima. Ala sairi jasadihi, yabda bishiq alayman daiman min jasadihi thumma ash-shiq al-aysar, anza na upande wa kulia kisha ndio upande wa kushoto. Hii itawasaidia sana insha Allah taala tutakapofikia kuzungumzia kuosha maiti, muhimu sana. Sababu hivi hivi mnavyoona takriban Imefanana na kuosha maiti. وفي رواية ثم يفيض على جلده كله. Faida, yani kisha ndio kujimwagia maji katika mwili wake mzima. هذا التأكيد يدل على أنه عمم جميع جسده بالغسل بعدما تقدم، وهو يؤيد الاحتمال الأول أن الوضوء سنة مستقلة قبل الغسل، وعلى هذا فينوي المغتسل الوضوء إن كان محدثا وإلا فسنة الغسل. Hapa sema huku kutilia mkazo yaonyesha kuwa Mtume sallama alieneza maji katika mwili wake mzima baada ya yale tulotangulia kuyataja ya udhu, kisha akaosha tena mwili mzima. Na hii yatilia nguvu ihtimali ya kwanza kuwa udhu ni sunna kando kabla ya kuoga. Unaona, haimaanishi kuwa ukishatawadha basi vile viungo wakati wa kuoga waviepuka, la, waoga tena mwili mzima. Kwa kujengea hilo atanuia yule mwenye kuoga udhu ikiwa ana hadathi, la sivyo basi sunna ya nini ya kuoga tu yatosheleza kuwa anaoga janaba, itafunika hadathi ndogo na kubwa zote mbili. Kwa hakuna haja baada ya mtu kuoga janaba kufanya nini, kutawadha tena kwa ajili ya hadathi ndogo. Tambihan, wala yuthallithu alghusl, ghusl haiwi mara tatu, si kama kuosha maiti hapa mara tatu, haiwi. Lianna at-tathlitha warada fi haqqi ar-ra's faqat, kule mara tatu ni kichwa peke yake, si mwili mzima. Wa amma sa'iru al-badan fayaktafi bisabb al-ma'i marratan wahidatan wala yazidu alayha, atosheleke tu kumwaga maji mwili mzima mara moja, si lazima azidishe zaidi hapo. Akihakikisha kuwa umefika mwili mzima umpata maji atosheleze. قال البخاري في صحيح باب الغسل مرة واحدة. نقل الحافظ في الفتح عن ابن بطال قوله لأن الأصل عدم الزيادة في عليها، سبب أصل أن كتزيديشا زيدي مرة moja. ورجحه ابن تيمية في الاختيارات العلمية. لكن يجب على الحائض نقض ضفيرتها عند الغسل لحديث البخاري عن عائشة رضي الله عنها قالت ومنامك ni wajibu kufungua nywele zake ikiwa amesonga, kufungua zile nywele zake ili yale maji yafike kule ndani. Kwa hadithi ya Aisha sema adraktu yawma Arafa wa ana haidhun fashakautu ila nabii sallam faqala sallallahu alayhi wasallam da'i umrataki wanqudhi ra'saki, ashahid wanqudhi ra'saki wamtashiti wa ahli bihajjin. Wa Aisha alipata ada yake ya mwezi katika hajjatul wadaa. Mtume sallam akamwambia wacha umra yako, fungua nywele zako, uchane, kisha utangaze haji peke yake. وقال بهذا التفصيل الإمام أحمد بن القيم وابن حزم وغيرهم. وكان تارة يغسل رجليه مع الوضوء كما في حديث عائشة، وكان أحيانا يؤخر غسلهما إلى آخر الغسل كما في حديث ميمونة. Na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiosha miguu yake pamoja na udhu wa mwanzo na Aisha kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha, na wakati mwingine akichelewesha. Hapa juu asema thumma afadha ala sa'ir jasadi fi riwayatin thumma yufidu ala jildi kullihi wa yakfi almar'a an tuhfiya ala ra'siha thalatha hafayat thumma tufidu alayha alma fatathhur. Na yatosheleza kwa mwanamke kuweka katika kichwa chake maji mara tatu hivi, kiteka yale maji, kisha ajimwagie mwili mzima maji atahirike. Thumma yaghsilu rijlaihi, yani mwanamume pia kama mwanamke katika ghusl janaba. Kisha ataosha miguu yake, na tumetaja hapa miguu namna gani. Wakati mwingine alikuwa mwanzo, na katika hadithi ya Maimuna alikuwa baada ya kuoga janaba alikuwa akiosha miguu yake. Na hii wataja baadhi ulama, ikiwa ile sehemu unaoogea kwa mfano si baraza chini, ni mchanga, sababu mwisho utakuwa na uchafu, maana ukioga itakuwa kama tope pale chini. Kwa hivyo ndio alikuwa akiosha mwisho miguu yake. Lakini kwetu sisi alhamdulillah leo tuishi katika vyoo vina baraza chini, kwa mtu akishaoga خلاص safisha na yale maji yashakwenda. Wayatashahadu kama vile katika wudhu, na hii ni baadhi ulama wasema kwa vile hii ni tahara basi ingia kama mfano wa wudhu.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alna tawwabin waj'alna minal mutatahhirin. Wa kana la yatawadda ba'da al-ghusl min al-janaba, na alikuwa hatawadhi baada ya kuoga janaba. Khalas, kuoga janaba yatosheleza kuwa imeondoa hadath kubwa na ndogo. Lakini josho ya kawaida, na hapo watu wengi wakosea. Wakati mwingine mtu yuoga kwa sababu ya usafi, kisha asema mimi nanuia kabisa udhu. Si mfahamu, kuna watu wafanyia hivyo. Haogi janaba, aoga kawaida tu, lakini anasema basi nanuia kabisa udhu, kisha yuoga. Itahesabika ametawadha? La, hajatawadha kwa sababu hakuna utaratibu hapa ambao umewekwa katika udhu. Udhu una utaratibu wake, ile utaratibu utakuwa umekosekana. Kwa hiyo kwa huyu ni wajibu afanye nini? Atawadhe baada ya kuoga, sababu josho yake si ya nini? Si ya janaba. Nafikiri mmeeleweka. Na hii ni biijma'i ulama, hakuna ikhtilaf min ulama katika masala. Nasema hivi kwa sababu najua kuna watu washaulizwa hata hapa kwetu wakasema kuna ikhtilaf min ulama, wewe ukioga tutia nia ya udhu basi yatosheleze, kwa sababu si wamwaga maji mwili mzima tu. Hakuna ikhtilaf yote baina ulama. Udhu ni kitu kingine na ghusl janaba ni kitu kingine. Tuelewana hapa? Qala thumma yunashifu jasadahu, kisha alikuwa Mtume salama akikausha mwili wake baada ya kuoga janaba. Lima rawahu Muslim min hadithi Ummi Hani radhiyallahu anha annahu lamma kana aam al-fath atat Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam wa huwa bi'a'la Makkah qama Rasul salama ila ghuslihi fasatarat alayhi Fatima thumma akhadha thawbahu faltahafa bihi. Mtume sallam alikuwa akijifunika na nguo akijifuta baada ya kuoga janaba. طيب. قال وقد ثبت في حديث ميمونة تركه التنشيف قالت نعم namba 25 juu ama chini؟ Chini meruka. Jazakallahu khair. Ajma namba 25 nimeruka kama nilivyosema. أجمع العلماء على استحباب الوضوء قبل الغسل تأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم ولأنه أعون إلى الغسل وأهذب أي أسرع. أسمى kwa ijmaa ya wanaovyuoni kuwa wudhu kabla ya kuoga ni mustahab, si wajib, wamuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pia yamsaidia zaidi mtu kuoga. Unajua wakati mwingine kama sahi baridi wataka kuoga gusa maji hivi, lakini ukitawadha mwanzo ule mwili wapata nini? Uchangamfu, yawa sahali zaidi na wepesi zaidi kwa kufanya nini? Kuoga. Kwa hiyo ina faida kubwa sana kule kuanza na kutawadha mwanzo, ingawa mtu akianza moja kwa moja na nini, na josho wa janaba yatosheleza. Ikiwa hakutawadha kwa mfano akaingia moja kwa moja kuoga pia yatosheleza. La muhimu ni nia na maji yafike katika kila kiungo katika mwili wake. طيب. قال ثم ينشف جسده وكان له خرقة يتنشف بها بعد الوضوء. وقد ثبت في حديث ميمونة تركه التنشيف قالت فناولته ثوبا فلم يأخذه. Na imethubutu hadithi pia aliwacha kujipangusa yale maji. قال التيمي أما التميمي طيب قال التيمي في شرحه في هذا الحديث دليل، hizi khati kutumia za kuingiana hivi alafu ndogo. في هذا الحديث دليل على أنه كان يتنشف ولولا ذلك لم تأته بالمنديل. Na hii jana tulitaja kuwa hii hadithi ni dalili ya kuwa alikuwa akijifuta, sababu lau kama angelikuwa hajifuti Maimuna radhiallahu anha asingemletea nini? Asingemletea kitambara ajifute. Kwa hii ni dalili ya kuwa Mtume sallam alikuwa akijifuta, si dalili ya kuwa alikuwa hajifuti, bali ni dalili alikuwa akijifuta, isipokuwa pengine labda ile kile kitambara kilikuwa na harufu hakuipenda Mtume sallam, au kilikuwa na chochote au sababu yoyote Mtume sallam akawacha kujifuta, lakini hakuna makosa kwa mtu kujifuta. Wa ala kulli hal فالأمر فيه ساعة فمن شاء فعل ومن شاء ترك كما قال ابن المنذر وغيره. Hili jambo ni kunjufu, anayetaka ajifute, ambaye hataki kujifuta asijifute. Usimwambie mwenzako haifai kujifuta. La, akitaka mtu kujifuta ajifute, asipotaka bakia na maji yake. Faida: وله أن يدعو بعد الغسل بالأدعية الواردة بعد الوضوء. قال النووي: قال أصحابنا: وتستحب هذه الأذكار للمغتسل أيضا. الإمام النووي الشافعية waona kuwa zile adhkar za baada ya wudhu pia zaweza kutamkwa baada ya nini? Baada ya ghusl ya janaba, kwa sababu ile pia ni tahara. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa kifupi, hiyo ndio josho ya janaba. Hivi ndivyo anavyotakana Muislamu kuoga janaba. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.